Bonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa kwanza kupata habari zote mpya. Asante.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Chongokea Online, naomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata habari zote mpya. Asante. Leo mtazamaji wangu ni kuna taarifa imetoka kutoka kwenye bodi ya mikopo ya elimu ya juu ambayo inasema kwamba ni kuongezewa kwa muda wa maombi ya mikopo 2024 2025. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inapenda kuwafahamisha waombaji wa mikopo na umma kwa ujumla kuwa muda wa kuwasilisha maombi ya mikopo umeongezwa mbele hadi tarehe 14 Septemba 2024. Hatua hii imechukuliwa ili kuwapa fursa wale ambao kwa sababu mbalimbali hawakuweza kufanya maombi ya mikopo katika muda uliopangwa. Itakumbukwa kuwa awali bodi ilianza kupokea maombi ya mikopo kwa njia ya mtandao tarehe 1 Juni 2024 na mwisho wa kuwasilisha maombi ulipangwa kuwa tarehe 31 Agosti 2024. Kupitia tangazo hili, waombaji wa mikopo kwa mwaka wa masomo 2024/2025 ambao hawajakamilisha maombi yao wanashauriwa kukamilisha na kuwasilisha maombi yao ya mikopo ndani ya muda ulioongezwa. Bodi inapenda kusisitiza kuwa hakutakuwa na muda mwingine wa nyongeza baada ya tarehe 14 Septemba 2024. Imetolewa na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Hiyo ni habari ambayo imetolewa na bodi ya mikopo. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ndio hiyo tu habari ambayo inahusu wanafunzi ambao wameomba mikopo kwenye elimu ya juu kwa wameongezewa muda wa kuomba mikopo. Kikubwa naomba usisahau kusubscribe channel hii kwa sababu vile pindi tu majina yatakapotangazwa kwamba yatakapotoka, basi nitakuja hapa kukuelekeza jinsi gani ya kutazama jina lako kama umepata mkopo au la. Naomba usubscribe channel yangu. Asante.
Bonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa kwanza kupata habari zote mpya. Asante.